Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yake Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wamekuwa na teknolojia mpya ya upimaji na ugunduzi wa vimelea vya TB sasa ndani ya masaa 2 badala ya siku 3. Ningependa kujua nini mkakati hasa wa serikali kwenye kutoa elimu, kampeni maalum, elimu ambayo itaweza kuenea kwa kasi zaidi katika maeneo ya kwenye migodi, kwenye viwanja vya michezo, mikusanyiko ya wavuvi pamoja na mikusanyiko ya wasafiri.
Uliza swali mheshimiwa. Uliza swali.
Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana kwamba mkakati wa kuweza kukabiliana na tatizo hili ni kwamba ndani ya taratibu hizi za kibajeti fedha hizi wameachiwa wahisani wazungu. Matatizo ni ya Watanzania, ugonjwa ni wa Tanzania, lakini matibabu ni kwa wahisani wafadhili wa nani wazungu. Ningependa kujua kwa nini serikali imetenga bilioni 33.3, yani fedha za nje, hakuna hata fedha senti 5 fedha za ndani, ambapo fedha hizi za nje huwa hazitolewi kwa wakati na wakati mwingine hazitolewi kabisa. Kwa nini serikali isipange mkakati wake wa kuweka fedha za ndani badala ya kutegemea fedha za wahisani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Masud Abdalla Salim, mbunge wa Mtambile, kama ifuatavyo. Na nimpongeze kwa kuwa amekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana masuala ya afya, TB pamoja na masuala ya UKIMWI, na kupongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Sasa nikijielekeza katika maswali yake ya msingi ni kwamba sasa hivi serikali baada ya kuona kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana katika utambuzi wa makundi maalum ambayo wengi wamekuwa wanaathirika kama nilivyoyataja katika majibu yangu ya msingi, tumeelekeza juhudi mahususi katika masuala ya makundi mbalimbali. Na kama utakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi ugonjwa huu wa UKIMWI umekuwa ni ugonjwa pacha wa vile vile, na ugonjwa wa TB umekuwa ni ugonjwa pacha vile vile wa ugonjwa wa UKIMWI. Sasa hivi mikakati ambayo kwanza tumejielekeza kutoa elimu kwa njia mbalimbali kwa vyombo vya habari pamoja na mitandao ya jamii, lakini vile vile tumeelekeza sasa hivi tuna mkakati mahususi kuwatafuta wagonjwa wa TB katika migodi. Lakini sambamba na hilo, katika mikakati yetu tumetengeneza mikakati jumuishi kati ya ugonjwa wa UKIMWI na ugonjwa wa TB. Sasa hivi tumeanza kujielekeza mahali pengi ambapo tunaweza tukapata wengi kwa pamoja, na hususan wanaume. Tumeelekeza nguvu kwenye migodi, tumeelekeza nguvu kwenye mikambi za uvuvi, na sasa hivi tunataka twende mbali sana katika upande huu wa UKIMWI, hata kule ambapo wanaume wanakuwa katika baa. Msishangae kuna sisi tukawa tunapita kule tunawaomba kufanya upimaji wa masuala ya UKIMWI pamoja na masuala ya TB. Sasa swala lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, alielekeza katika swala la fedha, akihoji kwa nini serikali, na katika kitabu pale inaonyesha kwamba kuna fedha za nje na kwa nini sisi kama serikali hatujaweka fedha za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Serikali imekuwa ikiongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 mwaka 2015-16 kufikia bilioni 269 katika mwaka wa fedha 17-18, na katika bajeti ambayo Mheshimiwa mbunge ametupitishia hapa juzi, bajeti ya dawa imeongezeka mpaka bilioni 270. Katika hiyo bajeti ni kwa ajili ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba, na ndani ya hiyo tumetenga bilioni 5 kwa ajili ya ugonjwa wa TB.